Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Elina anasota, Jakaya pia anasota. Egelele ipo bwana. Jakaya kamwene. Mapi, ongeleze sauti bwana. Che uiboba. Mbona uiboba sana? Kamwene bwana.
Mwe.
Mambo. Uko fresh. Jakaya una miaka mingapi?
13.
13. Unasoma shule gani? Itunundu. Tema hicho unachokula bwana. Niambie mazingira ya shule yakoje Jakaya? Nini ambacho huwa mnafanya? Shida kwako Jakaya ikoje? Unajua wewe ni mlemavu eh? Kuna viti vya walemavu shuleni? Hamna. Niambie unaishije kule shuleni?
Nakaaga tu chini.
Unakaaga chini.
Yeah. Napoingia darasani nakuwa nasota.
Unasota.
Yeah.
Hakuna sehemu ya kwamba hii ni sehemu maalum kwa ajili ya Jakaya, hakuna. Unajua kusoma na kuandika?
Yeah.
Kweli? Nileteni madaftari ya Jakaya jamani. Chonde chonde, nataka anisomee kidogo hapa. Jakaya, ulianza darasa la kwanza. Ulilazimisha mwenyewe uende shuleni au baba na mama walikuonea huruma?
Nitazimisha mimi.
Ulilazimisha? Kwa nini Jakaya? Nisimulie. Kwa nini ulilazimisha kwenda shuleni? Yaani kitu gani kilikusababisha ukasema baba, mimi nataka kwenda shule? Nini ulikuwa unatamani?
Wenzangu wanavyosoma.
Wenzako wanavyosoma. Baba na mama hawakukusumbua?
Amna.
Wakakukubalia? Niambie siku ya kwanza ulivyofika shuleni ilikuwaje? Nisimulie kidogo.
Kitu ya kwanza.
Ongeza sauti Jakaya. Asante. Nataka nisome kidogo. Siku ya kwanza ilikuwaje?
Ongea Jakaya.
Hawajakusumbua lakini. Ilikuwa fresh. Jakaya, unaweza sana somo gani darasani?
Hisabati.
Hisabati. Wewe ni mbaya wa hesabu eh? Kweli? Nifunulie hapo kidogo, nisome kidogo hapo nione. Bana, huyu anaitwa Jakaya eh? Yuko darasa la tatu. Mmoja kati ya vitu ambavyo utavipenda, yeye ndo alikuwa mkorofi, akawaambia wazazi mimi nataka kusoma. Na ikabidi wapambane mpaka Jakaya akaenda shule. Jakaya, mfungua kwanza alafu nisomee chochote ambacho kipo. Haya, ngoja Jakaya bwana tupe experience ya shuleni. Pamoja na ulemavu wake Jakaya sio kwamba amebweteka, hajui kusoma wala kuandika. Nisomee Jakaya, twende kwa nguvu.
Kuku chuzi jagumaga nyuma ya tata wa wosungwazo chupi piecha yama yama ma Mungu amin chozi picha nyo na mga un me ngwan yu
Tena. Tena kidogo hapa.
ya wadudu watatu: mende, wanao wana mabawa, buibui.
Asante. Kusoma kumo, yuko slow lakini kusoma kumo na anakuelekea sehemu atafanya. Jakaya, unatamani kuwa nani kwenye maisha yako? Yaani unataka kuwa nani? Unatamani kuwa kama nani kwenye hii dunia?
Mwalimu.
Unatamani kuwa teacher? Kwa nini? Unapenda kupiga viboko wenzio wewe? Ukiona mtu anatamani kuwa mwalimu ujue yeye vatofile kushule vatofile na yeye anataka ajirudishie kwa wanafunzi. Na wewe unataka kuwapiga wenzio? Unapenda kuwa teacher eh? Kweli? Mwalimu nani unampenda shuleni?
Mwalimu.
Mwambene. Anaitwa Mwalimu Mwambene. Anafundisha somo gani?
Hisabati.
Kwa nini unampenda Mwambene na uwapendi wengine na kuchonganisha na walimu wengine? Ukiwa shuleni wenzako huwa wanakuzingua kwamba we mlemavu tu, Tuambia nini? Yaani wapo watu wanakudharau shuleni? Hamna, wanakupenda. Unaishi nao vizuri kabisa. Mdogo wako mlemavu, huwa unajisikiaje ukimwangalia hivi? Unamuonea huruma. Alafu wewe anakuonea huruma nani sasa? Wewe unamuonea huruma, wewe anakuonea huruma nani? Unampenda mdogo wako kweli? Unatamani na yeye aende shule kama wewe? Unatamani eh? Jakaya mapenzi yake ni kwa mdogo wake sana, yani na kitu ambacho utakipenda kwa Jakaya, yeye anajihisi sio mlemavu, yani anajiona yeye mzima, anamuonea huruma mdogo wake. Melina, njoo mama, njoo Melina, sogea mama, sogea. Mambo Melina, uko fresh? Geukia kule, geukia. Ehe. Mambo Melina, uko poa? Melina, una miaka mingapi? 8. Unatamani kwenda shuleni kweli? Unatamani kusoma? Unataka kusoma pale anakosoma Jakaya? Kabisa kabisa.
Weka daftari sasa.
Nikufanyie mpango utaenda shuleni? Nikufanyie mpango utaenda shuleni? Kweli eh? Melina ana maneno mengi, anatamani tu kwenda shuleni, lakini Melina historia yake ya ulemavu kidogo inasikitisha kwa sababu tumekubaliana na tumemshukuru Mungu kwamba Jakaya alizaliwa hivyo hivyo, lakini Melina chanzo chake ilikuwa vipele vipele. Melina ikaja jipu. Melina mpaka leo tunavyokuambia anasota kama anavyosota bro Jakaya. Ladies and gentlemen, nimewahi kukwambia shika mkono wako wa kulia, angalia, utaona kwenye mkono kuna kitu kimeandikwa M. M maana yake maskini mtarajiwa, M maana yake mlemavu mtarajiwa, M maana yake marehemu mtarajiwa. Unaweza ukafa muda wowote, unaweza ukawa maskini muda wowote, unaweza ukawa kitu chochote kwenye hii dunia. Mungu peke yake ndo anaweza. Imagine anazaliwa Jakaya mlemavu, anakuja anazaliwa Melina mlemavu. Hiyo yote inakuwaga ni mipango ya Mungu. I keep telling you, ukipata muda wa kusali na kumwomba Mungu, fanya hivyo. I keep telling you, ukipata muda wa kumsaidia mwenzio kama unacho cha kumsaidia, fanya hivyo. Huyu mzee, watoto wajui hata, yani hajui hata shuleni wataendaenda vipi kwa sababu hawana kibaskeli, vitu vyote, yani wana challenge tu ya maisha na hajui aelekee kushoto wala kulia. Ukipata muda wa kumsaidia mtu chochote, fanya hivyo. Mtendaji, habari yako?
Afisa maendeleo salama kabisa.
Kwema?
Kwema.
Jitambulishe tafadhali.
Mimi naitwa Halima Kunzugala, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Itunundu.
Alima, wewe ndio ulinikutanisha na hawa vijana.
Ndio.
Niambie challenge zao, shida ambazo wanapitia. Wewe ni mtendaji, at least najua unaenda nyumba kwa nyumba, unajua shida wanazozipitia.
Sawa.
Niambie challenge zao.
Ya changamoto kubwa ya familia hii kwa sababu wamekuwa wakitembelewa mara kwa mara na kuna watoto wawili walemavu ambao ni Jakaya Mfaeka na Melina. Ndugu Jakaya kwa mara ya kwanza alipata msaada, alipewa kibaskeli. Tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Iringa, mkurugenzi alitoa baskeli kwa ajili ya Jakaya ambao mamake alivyomhoji mwanzo kasema kwamba ile baskeli saizi ni mbovu kidogo.
Okay.
Ya, lakini akapata tena msaada mwingine akapewa baskeli hii ambayo anayo sasa hivi.
Hivi hapo ukisema mkurugenzi inakuwa Iringa vijijini au mjini?
Iringa vijijini.
Ah, vijijini.
Ni halmashauri ya wilaya ya Iringa vijijini.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo ndugu Jakaya anaenda shule, lakini mazingira ya nyumbani kama mnavyoona hapa, na mdogo wake ana miaka 8 ambayo anastahili sasa hivi angekuwa darasa la kwanza, lakini kutokana na changamoto na hali ya mazingira ya hapa nyumbani ni changamoto kubwa, maisha yao ni magumu kiujumla. Kwa hivyo tunaomba kwa wadau, yeyote atakayeguswa na watoto hawa tuweze kuwasaidia, ikiwemo na ndugu Melina hapa, yeye hana kibaskeli, anatamani kwenda shule lakini hawezi kufika.
Unaijua kidogo hii familia?
Naifahamu vizuri.
Nisimulie kidogo.
Kwa mara ya kwanza tuna wale wahudumu wa afya ya msingi majumbani. Alitufuata kama serikali akasema kuna familia moja ina watoto walemavu. Tulifika hapa tukiwa pamoja na mheshimiwa diwani, mwalimu mkuu na mimi na yule mhudumu. Tulitembelea kwa hii familia. Tulimkuta kipindi hicho alikuwa Jakaya. Huyu alikuwa hayupo, alikuwa hospitali sema anaumwa.
Ah, alikuwa mpeleka hospitali.
Ehe. Tulivyomhoji Jakaya, yani hata kama ukifika pale unamuona Jakaya alikuwa hajawahi kwenda shule, lakini anaweza kuhesabu, anaandika 1 mpaka 10. Tukamuuliza nani amekufundisha? Akasema wenzangu wanaporudi shule wakifika hapa naangalia madaftari wananifundisha.
Ah,
Tukafahamu kwamba mtoto huyu akipelekwa shule atasoma.
na kitu.
Kweli tuliandikia taarifa zikamba mpaka halmashauri, alisema mtendaji, halmashauri ilitoa baskeli.
Na basikeli tukija tukamkabidhi pale shuleni akaanza kwenda shule.
Shuleni.
Yeah. Lakini ndio nilichomhoji mzazi akasema kwamba ile basikeli kwa sasa hivi ina shida. Lakini tunashukuru pia jamii inaona umuhimu wa watoto. Kuna watu walioguswa wametoa tena basikeli.
Hawatutupi.
Wametoa tena basikeli. Kwa hiyo ni familia ambayo tungepata wadau wakaisaidia, at least vipaji vya watoto vingeonekana.
Ingeonekana.
Yeah.
Kwa sababu anaonekana kuwa kama Jakaya ana kitu.
Yeah. Kama hivyo tunashukuru, lakini hata Ebony kwa kufika hapa. Kwa kuanza na hawa japokuwa tunao wengi, lakini tunashukuru sana.
Sio mbaya tukianzia hapa.
So tukianzia hapa tunashukuru sana.